Uweponi mwako ndiko kwenye amani, uweponi mwako ndiko kwenye uzima, uweponi mwako ndiko iliko faraja ya kweli. Mioyo yetu imejeruhiwa Bwana, tunakuhitaji sasa. Utembee ndani yetu Bwana, uachilie utulivu ndani ya roho zetu, uachilie utulivu ndani ya nafsi zetu. Tuko tayari kukusikia e Bwana, tunataka tukae uweponi mwako, tunataka tukae uweponi mwako. Roho zetu ziko tayari kukusikia e Bwana, tunatamani kukaa uweponi mwako. Tamalaki sasa Bwana, tamalaki ndani yetu.
Yesu Bwana, uweponi mwako Yesu nikae milele, Yesu nikae uweponi mwako milele yote, Yesu nikae uweponi mwako.
Ni tamanio letu e Bwana tukae uweponi mwako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ni tamanio letu kwamba tukae uweponi mwako. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Tunao furaha tena jioni ya leo kuwepo madhabahuni pako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Sante kwa ajili ya neema uliyotupa kuwepo mahali hapa. Wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Aye Bwana, umetuleta kwenye madhabahu hii, na imeandikwa katika mlima huu kutakuwepo na kuokoka na watu watapokea miliki zao. E Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakualika karibu pamoja nasi tena, useme na sisi kwa lugha iliyo nyepesi katika jina la Yesu. Imeandikwa, mimi ni Mungu niwafundisha ili mpate faida. Baba, tufundishe tena jioni ya leo. Roho Mtakatifu tufundishe tena. Imeandikwa, watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Baba, tupe maarifa tena jioni ya leo. Imeandikwa, kazi yao wapumbavu mchosha kila mtu, maana hajui njia ya kuendea mji. Baba, tupe maarifa tukajue namna ya kuenenda katika mji wa Morogoro na katika nchi uliyotupa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume uliowaleta kwenye madhabahu jioni ya leo. Sante kwa ajili ya wote ambao wako mbali njiani wanakuja mahali hapa, wape wepesi e Bwana kwa kufika kwa wakati. Litume neno lako sasa lituponye, nami niko tayari kutumika tu kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Nipungue mimi bali wewe ukaongezeke. Sifa ni za kwako, heshima, adhama na utukufu ni vyako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Hayo makofi mwapigia praise, mpigie Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Amen. Tukae, tukae. Nimedhamiria nitumie dakika 40 kufundisha. Kwa hiyo nimemweka na timekeeper wangu. Nitakapoishia hapo hapo, lakini natamani tupate dakika kama 20, kama sio 25 hivi za kuomba. Amen. Mwambie mwenzako utaomba. Kabla hujafikiria kuombewa, utaomba. Kwa hiyo ninatamani tupate muda mzuri wa kuomba. Na kumbuka kwamba tunachoomba tunataka tushughulike na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu atakufungua leo katika jina la Yesu. Ndiyo tamanio langu kwamba jana tumefundisha kwa habari ya magonjwa, basi leo tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikukumbushe pia kwamba sadaka tulizozitoa niliwaambia watu wengine waambatanishe na maombi yao, na wameniambia maombi wameyakusanya. Lakini kasema inawezekana mwingine kuandaa maombi yako, basi tukiwa tunatoa sadaka nitaomba tuwe na vyombo viwili, tuelekezane chombo kingine watu waweke maombi. Hayo maombi nataka niondoke nayo. Taondoka nayo nimkwambia naomba usiandike namba ya simu wala jina lako, sije ukasema mtumishi anaenda kutusoma. Mimi shida yangu ni kwamba ninapoamka kuomba basi niwasogeze mbele za Bwana. Nimetenga siku zangu 3 za kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya nitakayochukua leo nitayaombea leo, kesho na kesho kutwa nitayarudisha tena, tutayahitimisha kwa maombi hapa pamoja na waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia inawezekana pia ukawa unatamani kwamba una maombi yako mengine kwa habari ya afya. Nisikudanganye, hakuna kitu ambacho kinatutesa kama afya zetu. Leo wakati nakuja nikawa namsikiliza Dr. Janabi, kila kitu ni sumu. Kasema jamani, na kufanya mazoezi kuzidi nako ni sumu, na kunywa maji mengi nayo ni sumu. Kasema sasa tunaishije? Yaani kutishana tishana we. Kwa hiyo sasa ukila vizuri na ni sumu, ukina ni sumu, ukikosa kulala vizuri.
Usiposinzia masaa 8 tatizo, ukiamka mapema tatizo, yani kwa hiyo kila kitu ni sumu. Sasa akasema hapa tunamhitaji Mungu. Amen. Kwa hiyo niombe waratibu kama itawapendeza pia, kama kuna mtu anahitaji kuweka bahasha yake kwa ajili ya magonjwa mbali ya afya, pia tugawe tena bahasha leo, kesho tupate nafasi tena ya kutoa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo dakika 40 za kufundisha. Nimesema leo natamani tuombe. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya sura ya 43. Kumbuka kila siku ina somo lake. Isaya sura ya 43 ule mstari wa 4. Isaya sura ya 43 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Kuna mtu ametumwa kwa ajili yako. Mungu akitaka kufanya jambo anamtuma mtu. Kwa hiyo Yohana watu wanamjua. Kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya kwanza, Luka Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 13 hadi 15, aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamme, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa ni mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Baba yake na Yohana ni Zakaria, na mama yake ni Elizabeti. Wamekutana kimwili, wakabeba mimba, akazaliwa mtoto. Biblia inatuambia palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ninyi mnamuona mwilini ni mtoto wa kawaida, mnamjua ni mtoto wa furaha, lakini Mungu amemtuma. Natamani ujue kwamba kuna aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Baadaye nitageuziana kibao, utajua kuna aliyetumwa tu ya kutoka kuzimu. So unajua mimi masomo ya kwangu lazima nikuanzie huko afu tunamalizia huko. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Natamani haya maandiko uyatafakari vizuri. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kile kijiti. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa, sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, nataka kuanzia mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe. Hebu sema, nami nimeshuka ili niwaokoe. Kwa hiyo Mungu ameona maumivu yao, Mungu ameona mateso yao, Mungu ameona kilio chao, akasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Muhiti, Mwamori, Mperizi, Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo wana wa Misri wanawatesa. Mstari wa 10 akasema, haya basi nakutuma sasa Kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwenye mstari wa 10 ndio unapochanganyikiwa. Mungu yuko mbinguni, ameona mateso ya wana wa Israeli, akaacha mbingu na enzi, akashuka mpaka Misri, anawaona. Baada ya kuwaona sasa, kwa nini asiende yeye? Si umeona mateso yao? Si umesikia kilio chao wanavyotesa? Si umeona? Umeona kilio chao, ukashuka kwenda kuwasaidia. Hayo umeshashuka Mungu, si uende mwenyewe sasa? Yaani ukisoma unasoma naishia tu akasema nakutuma, unanituma nini? Yaani kilichokufanya ushuke kutoka mbinguni, ukaacha enzi na mamlaka, ukaja mpaka duniani, unaona maumivu yao, unaona mateso yako. Badala ya wewe kwenda unaambia sasa nakutuma wewe Kabyemela uende. Si uende wewe? Uliyeshuka ulishuka kufanya nini sasa? Nataka ujifunze kwamba Mungu hawezi kutenda. Yeye ni roho, ili atenda na muhitaji mtu akae ndani yake, atembee. Umuone ni mtu, lakini ni Mungu yuko ndani ya mtu. Anakuja anakusaidia, bwana vipi, nasikia moja moja mbili tatu, bwana hakuna shida, nenda mahali fulani. Unasema jamani, namshukuru Mungu, yale maombi Mungu amenijibu, amenijibu kabisa. Unajua nimepata mtu akaniambia nende sehemu fulani, unajua nimepata kazi. Lakini Mungu ulimuona? Hapana. Mungu anamtuma mtu, anaingia ndani ya mtu, ni mtu kabisa, ni binadamu, lakini anasukumwa na nguvu ya Mungu kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema ni vizuri sana sana ukawaheshimu watu. Nilifundisha somo hili Mtwara, kijana mmoja akanielewa sana. Amemaliza chuo kikuu, anajitolea bandari, tena mtoto wa mchungaji kuwa jimbo. Sasa kuna wageni pale, wageni wamekuja kikao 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 kikao, na mimi nilikuwepo kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya, nipo kikao. Sasa kijana mmoja kapiga zake jinsi, kachomoka kule high table, kazukazuka, akamwona yule kijana amevaa vile vinani vyao sasa, reflector vile. Akamwambia bwana, nina ubao hatari. Ubao unaujua? Njaa. Hakuna mahali naweza nikapata chakula. Akamwambia hapana, hapa chakula bwana. Mama ntilie asema hakuna mama ntilie ambaye mnamwamini angalau yuko vizuri. Asema yupo. Wapi nielekeza? Asema twende nikupeleke. Akatoka anampeleka, akamwambia nielekeze tu tena. Asema hapana, twende tu nikupeleke. Sina kuharibia. Asema hamna, twende. Akampeleka, akazunguka, akafika sehemu, bwana huyo hapa. Yule jamaa akaagiza zake supu, chapati, soda yake, akamwambia na wewe agiza. Asema hapana, nashukuru. Basi wana sikucheleweshe, nenda. Asema nakusubiri. Nakusubiri tu malize turudi wote. Akamsubiri hivyo maliza, wakati anarudi akamwambia kwani wewe unafanya kazi kitengo gani? Asema umeajiriwa? Asema hapana, mimi nafanya kazi tempo, najitolea tu. Elimu yako bwana, nimemaliza chuo kikuu, bachelor sijui ya nini. Asema okay, uandike barua ya kuomba kazi. Kumbe naye ongea naye ni naibu katibu mkuu wa wizara. Unajua ameandika barua Ijumaa, akamwambia mpelekee mkurugenzi. Yule akamwambia unasema nimeambiwa uandike, niandike, nipitishie. Akapitishiwa. Jumatano ijayo kaajiriwa. Ungekuwa wewe sasa usivyopenda kusumbuliwa. Na ni pale kwa mama, ukipita hivi alafu hivi utaona kibao cha Tigo alafu hivi. Lakini kijana akasema bwana twende. Kumbe aliye naye ndiye bosi wake. Mungu anainua watu. Sasa amekuja kanisani, hata ameandika barua, ameacha barua kule ofisini, akaja kanisani sema nina uhakika kazi nishapata. Kumbe nilikuwa nampeleka kwa mama ntilie yale, ni naibu katibu mkuu wa wizara. Kitendo cha mimi tu kumwambia, yani kumwelekeza, nikawa mnyenyekevu, baada niache, hapana nitakusubiria, hajataka soda, hajataka nini, amaliza anampeleka. Nadhani yule jamaa Mungu akamsemesha, huyu sasa anatakiwa afanyeje? Apate. Mwambie mwenzako niangalie vizuri. Inawezekana umekaa na fursa hapo, lakini kwa sababu ya kiburi chako. Kwa hiyo Mungu huwa anainua watu. Hakuna siku ambayo utakuja kumwona Mungu ameshuka, hapana. Mungu anainua watu. Kumbuka ni aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Mungu ni roho, hawezi kutenda mpaka amepata mwili. Kwa hiyo hapo ulipo, Mungu anataka mwili wako autumie kutenda kazi yake. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Leo bwana nina upako wa kuomba kwa habari ya magonjwa hasa. Wafalme wa Kwanza sura ya 17.
Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hayo maandiko, hakuna mahali utakayemuona pamemtaja baba yake au mama yake na Eliya, ila tu palitokea mtu tu mgeni wa Gileadi akazaliwa. Kama una Biblia ambayo ilishawahi kumuona inamtaja mama yake Eliya au mdogo wake au shangazi yake, hamna. Biblia inasema alitokea mtu tu Eliya, mgeni wa Gileadi, lakini akaja kuwakomesha wanaofanya uchawi. Mungu huwa anamtuma mtu, na kila unayemuona amezaliwa juu ya uso wa nchi, Mungu anaaja naye. Na hapo wanaongea kwa pozi, bila kujali umezaliwa kwa njia gani, ni nje ya ndoa. Maana kuna watu wanapenda kuwahukumu watu, amezaliwa nje ya ndoa. Kuzaliwa nje ya ndoa hakuzuii kubeba kusudi la Mungu. Amen. Kama umezaliwa nje ya ndoa alafu wanakuhukumu hawajajua, kwa taarifa yako, babu yake Yesu alizaliwa nje ya ndoa, Daudi. Ndio maana akasema mama yangu alinibeba mimba kwa nini? Kwa hatia. Na ndio maana yule mzee alimwambia watoto wako wote wako hapa, asema akakasahau kale katoto ka nani kamchepuko. Haikumzuia kupita kwenye magumu, haimaanishi kwamba hatima yako imekwisha. Una habari kwamba Rahabu yule kahaba ambaye alikuwa mpaka na tini namba ndiye bibi yake Yesu. Yaani kahaba mpaka analipia kodi. Lakini ukahaba wake haukumzuia kutokea Yesu akazaliwa. Kuna watu hawajui hilo. Mimi nakwambia Rahabu ndio bibi yake Yesu. Yeriko ipo dondoka, kule nje alikuwepo Solomon. Solomon walivyosema ilivyodondoka, kila mtu akachukue cha kwake mle ndani. Oya oya, yeye akaangukia kwa kahaba. Wazee wakamuonya, wewe umekosa mabinti wa Kiyahudi kutoka kule mabikira. Ni akasema mimi nimempenda huyu. Vikao vikaliwa mara tatu. Hivi kweli umekosa mwanamke kweli? Wote ukiangalia waliotoka kweli mpaka ukamwona huyu hapa maharage ya Mbeya maji mara moja yameiva, asema nimempenda huyo. Tutakutenga, nitenge, lakini mimi nimefanyaje? Nimempenda Rahabu. Wakaoana, wakamzaa Boaz, Boaz akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Kwa Daudi Yesu akafanyaje? Akatokea yule kahaba, bibi yake Yesu. Bila kujali umezaliwaje, una kusudi la Mungu na lazima ulitimize katika jina la Yesu. Kwa hiyo usijihukumu kwamba nilizaliwa nje ya ndoa, sijui walinibaka, alinisingizia, nilizini kabeba mimba. Mungu asingetaka uzaliwe, usingezaliwa. Umezaliwa, umebeba kile cha kimungu na lazima ukitimize katika jina la Yesu. Na kutia moyo wewe ambaye ulikuwa umekatishwa tamaa, na kutia moyo naye jikuma kwa sababu hujui baba yako, kutia moyo ambaye usema mimi hata mama yangu sikumuona, ila Mungu aliyeruhusu ukazaliwa anaaja na wewe, na umebeba kusudi la Mungu na lazima hilo kusudi ulitimize katika jina la Yesu. Hebu sema nakataa kufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, aliyetumwa na Mungu. Nakaribia kugeuza kibao. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Sasa Mungu huwa anatuma watu. Sura ya 13 mstari wa 36, neno la Mungu linasema, naye Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Akisha kulitumikia shauri, Kila mtu ana shauri la Bwana, kila mtu ana kusudi la Bwana. Hutakiwi kufa mpaka ulitumikie. Hebu sema ninakataa kufa kabla ya kulitumikia shauri la Bwana. Ehe, lazima ulitumikie shauri la Bwana afu baadaye utakufa. Sasa Mungu akitaka kufanya kazi ulimwenguni, Mungu ameweka sheria ngumu. Ameweka sheria ngumu sana. Roho yoyote isiyokuwa na mwili haiwezi kufanya kazi duniani. Roho yoyote isiyokuwa na mwili haiwezi kufanya kazi duniani. Mungu ni roho, hawezi kufanya kazi duniani mpaka apate mwili. Juzi wakati mwenge umekuja Chalinze, tu kwenye maandalizi ya mwenge mwaka huu, sasa nikaenda Chalinze tunakagua miradi. Kagua miradi lila didi na mimi tunazunguka kamati ya usalama. Sasa mama mmoja akanipigia simu kutoka Mdaula. Mchungaji, kaambia Bwana Yesu asifiwe, amina. Bwana mimi na shida 1 2 3, akaeleza, kaambia bwana njoo kesho Jumatano nitakuwepo Bwawani pale KKT saa 10:30 nitakuwepo madhabahuni. Kibali tutaonana. Sasa akaja ana changamoto zake. Kumbe muda wote mimi nafundisha, ana huyu baba si tulikuwa wote kwenye nani, nimeona kama kwenye mambo ya mwenge. Yeye ana watu wawili wawili kweli. Sikuwa naye kwenye mwenge huyu. Mimi nafundisha, naomba, nikamaliza nikapita msako, vimaliza nikamuita akaja kulia, akamwambia Akasema baba samani, naomba unisamehe. Akamwambia wewe na amani. Wewe una mko mapacha? Nikamwambia hapana. Leo ulienda Chalinze? Nikamwambia jana nilikuwa Chalinze kwenye mambo ya mwenge. Ulivaa nguo za magereza? Nikamwambia Kwa hiyo ni mchungaji? Kwa hiyo ni askari magereza? Kinachomshangaza kwamba yani inakuaje, yani huyu simemuona kule, akija hapa sasa. Na najua hapa kuna askari wangu wengine wanasema jamani, kwa hiyo huyu ndio hivyo sasa, kama mimi nilivyo ambaye ni afande. Baadaye sasa ukija usema mchungaji, mtumishi, kuna mwingine naye ni afande, baadaye ni rubani usiku anawanga. Yaani tuko hivyo hivyo. Usijizibe data, yani muda fulani hivi ni mwalimu mwenzako. Hii ndiyo usiku ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ukikutana naye anatembea, umekutana na afande, kumbe Mungu yuko ndani. Na mwingine ukikutana naye anatembea, umekutana na afande, shetani yuko ndani. Akikushika hivi ni shetani kakushika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameweka kanuni ngumu, ili aweze kutenda kazi anahitaji mwili. Na shetani naye ni roho, ili atende kazi anahitaji mwili. Shetani na Mungu wanagombania mwili. Kama kuna aliyetumwa kutoka kwa Mungu, yuko aliyetumwa kutoka kuzimu ili aje haribu maisha. Nyuma ya shida yako ulionayo kuna mtu. Mwambie mwenzako kuna mtu. Yaani vyovyote vile mahali unakopitia kuna mtu anahusika na ametumwa. Juzi nilikuwa nawashuhudia watu wa Anglican huko, nikamwambia hivi, mtoto wangu wa kwanza bwana akamwambia mama yake, mama, mimi nikija kuoa lazima niwe mwanamke mweupe. Akasema na ili nithibitishe ni mweupe nitamtafuta bibi yake. Maana kuna wengine weupe wameutengeneza. Natafuta mpaka kwa bibi kuthibitisha kwamba huu weupe ni wenyewe au ni wa kutengenezwa. Hasa mama yake akamuuliza, hasa Johannes, kwa hiyo sisi weusi? Asema mama, we mweusi, baba mweusi, tupate hata kingine katuchanganye changanyie rangi. Ndio msimamo wake. Kwa hiyo bwana, kama unataka mme yupo, ila anataka uwe mweupe. Yuko chuo kikuu mwaka wa pili, anataka awe mweupe. Sasa nikamwambia mwanangu, kuna weupe lakini nao sio watu. Yeye anielewi. Siku ya siku bwana, niko zangu Mtwara. Baba mmoja ni fundi ujenzi, ametumwa kutoka Dar es Salaam, amekuja kufanya kibarua Bwawani, anamjengea mtu nyumba. Saa 2 akaenda Bwawani pale kuna sehemu inaitwa duka la shule.
Wanapika sana supu ya mbuzi na nini, nyama ya mbuzi ya kuchoma na kukaanga. Akafika pale mida ya saa mbili mbili akakuta kadada, yani huo shuhuda huwa naupenda sana. Akakuta kadada kamevaa zile t-shirt za Tigo, zile za Tigo za blue zile. Ehe. Kapiga jinzi lake, t-shirt yake ya Tigo, kasuka yebo yebo, anakunywa soda Pepsi pale, kavaa visimple. Sasa unajua wanaume tena. Sasa hizi dada salama, tunaweza tukakaa wote. Akamwambia karibu. Baba akavuta kiti akakaa. Ukikuta mwenzako anakunywa soda na wewe ghafla unakuwa na hamu ya nini? Ya soda. Ni kawaida tu, kama akiwa mnasafiri akasema kuchimba dawa, ghafla unasikia unataka kuchimba dawa. Hata kama ulitaki, ila wakishataja kuchimba dawa psychologically naona unajisikia unatakiwa uchimbe dawa. Ehe, akakaa. Waswahili wanasema mchuma janga ula na wakwao. Kwa hiyo sasa akaa pale, wakanywa soda, akamuita yule mchoma nyama, Juli. Bwana samani dada, unatumia nyama ya mbuzi ya kuchoma ya kukaanga? Sema yoyote. Juli, Juli akaja. Ehe. Bwana, tendele kilo 1.5 nyama ya mbuzi ya kukaanga, kata kwenye paja, situwekee mifupa, sawa. Kadada kanakunywa soda, wanakunywa. Kaka wa watu, bwana hutaki kuwa domo zege. Ndio akarusha ndoana. Ndoana ikanasa vizuri, kanasa vizuri. Nyama ya mbuzi imekuja, wakala nyama ya mbuzi vizuri tu, wakamaliza. Mambo yao yamesha seti, kabadilishana na namba, wakatoka bwawani hapo, katoka. Ilikuwa Jumatano, wakavuka barabara, kuna guest. Kaacha mafundi site, mchanganye kokoto na zege. Asubuhi asubuhi keshaenda kutenda dhambi. Kaingia guest. Guest pale bwana, si vya simple simple, 20,000. Akalipa 20,000, kikao kikaendelea. Kikao kimeendelea, kimemaliza bwana, kale kadada kakatoka, kakaenda kuoga. Kalivyomaliza dadi kuoga, akachukua 30,000 akakapa. Akambia basi ataendelea kuwasiliana sawa. Sasa umelipia chumba 20,000 ni siku nzima, umekitumia nusu saa. Ikabidi kwanza aendelee kupumzika. Aendelee kupumzika. Wakimpigia simu sema nakuja, nakuja. Anapumzika, siku yake ameanza vizuri. Sasa aamke kwenda kuoga, vyombo havipo. Sio kwamba vimepungua, havipo. Achana yule aliyeshikwa kwenye bega eti vikaondoka. Huyu hapa kama mnavyoona ile midori ya sokoni ile ambayo huwezi kujua ni ke au ni me, havipo. Unajua, unaweza ukacheka, havipo kabisa. Yule baba na sketi akapiga, akatoka chumbani akiwa uchi, anakimbilia mapokezi. Wale wa mapokezi wa dada wanamwangalia sasa, absent, yani hamna kitu. Hata vimeondoka, vimeondoka, vimeondoka. Kawa kama chizi. Dada mmoja akasema sasa hapa, akasema, wakaambia yuko wapi? Ameondoka. Lakini kale kadada nyama ya mbuzi kamekula, soda kamekunywa, si ndio? 30,000 kamechukua na vyombo kameondoka navyo. Ukome kutongoza tongoza yako. Sasa mmoja akashauri, kuna mganga mmoja kienyeji anaitwa Aliseni, tumpeleke kwa Aliseni. Mwingine anasema hapana, tumtafute Pereusi. Sasa Pereusi ni kijana wangu, anakaa kwangu, mzee wa kanisa, anafanya hizo kazi za kuombea watu. Wakampigia Pereusi, Pereusi naye jeuri, wakamweza sema aje kanisani saa 10:30 jioni. Kwa hiyo kuanzia saa 2:30 mtu sio mwanamme wala sio mwana, usiniulize alitaka kwenda haja ndogo au hakujua, ikabidi akae chumbani. Natamani, yani mimi tamani yangu akasema alitakiwa abaki hivi arudi nyumbani. Alafu mke wake akamwambia tukaoge. Urahisi mle ndani alikuwa anatafakari nini? Anausubiria muda wa saa 10:30 kwa hamu sana akaombewe mchuma majanga. Sasa saa 9:30 yuko kanisani, kanisa limefungwa, watu wanakuja saa 10:30, kakaa pale kwenye mwembe anasubiria tu.
Saa 10:30 amekuja Perusi anafungua kanisa, akaambia mimi mtumishi wewe ndio Perusi. Nilikuwa sasa subiri baada ya kipindi kuisha. Anajua kwamba hapa alipo sio mwanamume wala sio mwanamke. Kuko flat. Perusi yeye ana ratiba zake, usinivurugie ratiba. Wewe umekula nyama ya mbuzi huko umeenjoy, unaniletea wewe tulia, tuendelee kwanza na ratiba zetu. Kanisani sasa na Johannes mwanangu yupo. Wakafundisha, wakamaliza, wakaomba, wakamaliza. Sasa Shalom. Abe jamani, wale waombaji na dadi, kuna dharura hapa. Kuna mtu lazima tumuombee. Kababa kako kule nyuma. Hebu sogea huku. Akaja. Ehe, tuambie ilikuwaje. Lazima useme, hamna cha aibu. Akaelezea. Kwa hiyo hapa akasema, yani hapa nivue muangalie. Watu wanaona aibu. Unaona aibu ya nini? Hamna chochote sasa. Ila ni mme wa mtu. Haya, Perusi akasema, bwana ni kweli kwamba hapa alivyo sasa sio me wala sio ke, na hamna kovu, sio kwamba vimekatika, yani kama vimeyeyuka pyu, pamesibwa safi. Wakaanza kuomba, Bwana omba omba na wewe omba, omba. Pepo zinaunguma, sema haiwezekani, hatuvirudishi. Piga sasa. Johannes yupo, mimi kilichonifurahisha Johannes yupo. Piga sasa. Mimi nyumbani kwangu saa 2:40 tunafanyaga maombi ya familia. Kwa hiyo imefika saa 1, 1:30 nampigia mke wangu apokei. Nampigia Johannes apokei. Nampigia Perusi apokei. Sasa huu muda anatakiwa ameshatoka kanisani. Haya, imeenda imefika saa 3 napiga apokei. Napiga kuna nini? Sikaanza kuwa na wasiwasi. Nikipiga Perusi apokei, mpigia wake apokei, Johannes apokei, Johannes apokei. Na binti akaanza, kwani huku kuna nini leo? Saa 4, saa 5 kasoro. Mke wangu ananipigia akamwambia, bwana wewe usiboneweka sasa. Niweka wapi? Kuna mtu akuwa na vitu huku. Akaanza kunihadisia sasa. Wameomba zaidi ya masaa, wamesema tunavyo, tumevichukua, viko kuzimu. Sisi kazi yetu ndio hiyo. Nyinyi mnafikiri kila mnayeona anatembea barabarani ni mwenze. Sisi tumetumwa kwa kazi hiyo. Wametumwa kutoka kuzimu kwa kazi hiyo. Tunakwenda mpaka kuzimu ya bahari, piga piga piga. Mungu sio Asumani wala Abdara. Vikarudi. Vilivyorudi baba akaruka, vimerudi jamani. Watu wote sasa na watoto mbavu hawana, na mwana akamwambia haya Johannes sasa na wewe umekutana na cheupe dawa. Kumbe naye sio mtu. Unatakiwa unavisikia tu hivyo kama ushuhuda, visikupate. Kwa sababu kuna watu mnafurahia hivyo, lakini nakwambia visikupate. Kwa sababu gani? Sio kila anayetembea ni mtu. Shetani ni roho. Hawezi kutenda mpaka apate mwili. Anamuingia mtu kabisa, binadamu. Anakuja anakuongelesha, anaingia kwenye mahusiano na wewe, lakini ametuma kutoka kuzimu aharibu maisha yako. Kuna mtu ulikutana naye na maisha yako yakaharibikia kutokea hapo. Ametumwa kutoka kuzimu. Mtu akitaka kukufanyia, ndio maana watu wengi waliookoka sema, yani kila mimi nikipata kitafuta binti wa kazi, nikipata ana mapepo, nikipata ni mchawi. Ndio maana yake. Maana yake shetani si anajua unachokitaka, anakuchomekea kule kule. Huwezi kusema namtafuta Kabyemela kanitafuta ba, hutonipata. Kwa hiyo unachofanya unatafutiwa kwenye mazingira yako ya kazi. Nilikuwa kanisani nikaenda kuhubiri Lindi. Nilikuwa na semina, dada mmoja akaniona, afu akaniomba appointment, nikamwambia njoo Mtwara. Ni kilomita karibu 110. Jumamosi akaja sasa. Niko ofisini kwa mchungaji. Piga simu bwana, nimefika getini. Fika getini pale akaingia, mimi niko ofisini kwa mchungaji, maisha zangu kiyoyozi. Alivyoingia, mtumishi wa Mungu, yani namshukuru Mungu, yani leo tumekutana. Nikamwambia subiri. Bwana Yesu ninakushukuru na mimi sipendi kwanza kusikiliza na mtu kuongea ongea mpaka kwanza niombe. Nalifunga anga kwa damu Yesu, akasonya sana. Hili naro nikajua tayari. Nikamwambia yeye, sema sijui umetuonaje. Niambie umetuma kufanya nini? Akasema alivyofika getini tukamuingia, akawa na tamaa ya ngono sana na wewe. Tukamwambia ukifika umkumbatie, na angekukumbatia na wewe ungejisikia kumtamani. Sijui kwa nini umeanza maombi yako. Kaja kwenye maombi, alafu anakaribia akabebeshwa mzigo, ili akifika yeye anikumbatie, alafu napata kumbatio la kichawi. Yaani mwili unasisimuka mpaka unahisi kwamba hujawahi kukutana na mwanamume au mwanamke kama huyu.
Kumbe ameshatumwa. Piga sana. Baada ya kumaliza sasa, nikamwambia simama, Grace simama, akasimama. Na mimi nikasimama, akamwambia haya nikumbatie. Sio unataka kunikumbatia? Akaanza kulia, akamwambia tuko wawili, nikumbatie sasa. Akaanza kulia. Unialia nasema mtumishi nisamee. Mimi nimekuja vizuri. Nilivyofika pale getini ghafla, yani nikasikia nina hamu ya tendo la ndoa, nikaanza kukuangalia hivyo kwa na kuona Lindi, nikasema yani baba nikifika angalau nimkumbatie tu hisia zangu ziishe. Lakini nilivyofika pale nikakaa kwenye kochi, nikasema nikurukie nikumbatie, nikasikia mtu ananinongoneza kwenye sikio kwamba huyu ni afanda atakupiga makofi. Maana yake tayari alishapandikiwa kitu. Unamuona kumbe ametumwa kutoka kuzimu. Utategwa kwenye maeneo yako ya kazi. Si unataka mme, unatafutiwa kule kule. Si unataka binti wa kazi, unatafutiwa kule kule. Si unataka hivi, unatafutiwa kule kule. Shetani ni roho, haji na mwili hivi ukamuona. Sauli alivyoshindwa kumua Daudi akasema hivi, nitamuozesha binti yangu awe mtego kwake. Amejaribu kumua mara ya kwanza akakosa, mara ya pili akakosea, mara ya tatu akasema, akamwambia Bwana, Mikali binti yako mdogo anampenda Daudi. Akashaka akasema yes, kwa kuwa Mikali anampenda Daudi, nitamuozesha huyu binti ili awe mtego kwake. Kuna mtu ameletwa kwako awe mtego. Na wewe umemkalia ni wa nyumbani, ni classmate, ni schoolmate, ni wa depo, ni wa nini, lakini ametumwa. Hebu sema kwa damu ya Yesu, yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili kuharibu hatima yangu, leo najitenga naye kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili haribu hatima yangu, leo najitenga naye kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna mtu ametumwa kutoka kwa Mungu akusaidie, na shetani naye amemtuma kutoka kuzimu akuharibie. Wote ni watu na tuko nao barabarani. Yesu akafunga siku 40, akatoka furu upako, akachagua wanafunzi 12 na kanjanja mmoja. Haya, wewe ambaye hujawahi hata kufunga hata siku moja kuomba Mungu akupe marafiki sahihi, una makanjanja wangapi? Yesu pamoja na kufunga kwake akaibuka na Yuda. Ona kina Yuda wangapi ambao hujawahi hata kuomba? Tumeharibwa na achana kusema shetani akaja. Shetani utamuona anaingia ndani ya mtu. Huyo mtu anatumika kuharibu hatima yako. Kwa hiyo kama utajua kuomba kama Mungu nipe watu sahihi wa kuambatana nao, nipe watu sahihi wa kuambatana nao kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, nipe watu sahihi. Na kuambia shetani anakuletea watu wametumwa kutoka kuzimu. Unajua nyie mkisoma hizi Biblia, ngoja nikuonyeshe Luka Mtakatifu sura ya 22. Unawezekana ni mzuri kabisa, unakwendaga fellowship ghafla ukatumika na wewe. Usije kusema tuko naye fellowship, tuko naye fellowship. Na yeye anaweza akatumwa vile vile. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 3 hadi wa 6. 3 hadi wa 6. Luka 22. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa na mkutano. Hebu sema shetani akamuingia Yuda. Hiyo sentensi natamani ikae kichwani mwako. Yuda ni mwanafunzi wa Yesu, kipenzi, ndiye mweka hazina. Shetani akamuingia. Haya, mme wako je, ambaye hata kwenye maombi haombagi? Mke wako je? Yuda alivyotoka anaenda kuongea nao, wao wanamuona ni Yuda. Akamwambia, jamani, nasikia mlikuwa mnamtafuta yule Yesu. Tukubaliane, mtanipa shilingi ngapi? In a physical ni Yuda kabisa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho aliyeko ndani yake ni nani? Ni shetani. Akamuingia Yuda. Yuda akaenda, wakakubaliana kabisa apate maokoto, wakakubaliana na Yuda. Kumbe siyo Yuda, ni shetani aliyekaa kwenye mwili wa nani? Wa Yuda.
Kumbe Mungu anaweza akamuingia mtu akaja kwako akakuombea mambo yako yakanyooka, lakini shetani anaweza akamuingia mtu akaja nyumbani kwako ukamkaribisha akakukumbatia kumbatio la kichawi na matatizo yakaanzia hapo. Ni mtu mwilini, ni mtu, lakini shetani amemwingia. Yuda akakubali, wakampa fedha. Hawakumpa fedha shetani, walimpa hela nani? Yuda. Na wao wakajua tumekaribisha. Shetani akishamaliza kukutumia huwa anatoka, anakuacha upambane na hali yako. Ndio utasikia ni jamani, yani mimi akili zangu sijui, mke wangu nisamee tu, ni shetani. Kwani mke wako mpaka akuelewe kwamba ni shetani? Ni shetani. Shetani amekwenda guest, yani haki ya Mungu. Shetani ndio akakusevia namba yake kwenye simu, yani ni shetani. Si mpaka akuelewe sasa, kwa sababu yeye alikuona ni wewe, kumbe aliyeko ndani nani? Ni shetani. Sio kila unayemwona anatembea barabarani ana Mungu ndani yake. Yaani tukitoka hivi leo nilikuwa napita sokoni pale, unayemwona ni ama ndani yake kuna shetani ama kuna nani? Kuna Mungu. Hakuna mwili unaotembea bila kuwa na mtu. Muulize mwenzako, nani yuko ndani yako? Sio swala la kipaimara hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ujue kwamba hakuwa Yuda, kwanza unakumbuka wakati anataka kula ile meza Pasaka, Yesu akasema mmoja wenu atanisaliti. Aliyeuliza swali, ni nani atakaye kusaliti Bwana mkubwa? Ni Yuda. Yeye mwenyewe haamini kwamba anaweza akamsaliti. Yaani mheshimiwa kusaliti. Ukiona mahali popote wamekuchagua kuwa mweka hazina, ujue una sababu hizi mbili. Moja, wanakuamini sana, lakini sababu ya pili, una uwezo wa kulipa. Hatukupi weka hazina kwa sababu unanena kwa lugha. Wapi? Ututunzie hela kwa sababu unasema ra ba ba ra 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 ra. Akizira tunaangalia kwamba okay, hata kama ana gari tutaliuza, ana nyumba, ana nini. Sasa wewe mwenzangu huko hapo unanena tu kwa lugha, unanena kwa lugha, nani akupe weka hazina? Mpaka Yesu anamchagua Yuda kuwa mweka hazina, alimwamini. Lakini yule aliyeaminiwa na Yesu, shetani akamuingia. Haya, wewe ambaye mume wako hata kuokoka hajaokoka, baba yako je? Mwalimu wako je? Jirani yako je? Shetani anashindwa kumuingia. Kwa hiyo mwilini anajiona ni yeye, lakini roho aliyekaa ni nani? Ni shetani. Akishamaliza kukutumia kwa ajili ya faida yake, huwa anatoka, ndio mtu anaanza kujuta. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Nimetoa hili neno hapa ili kusudi uanze kutafakari. Mathayo Mtakatifu sura ya 27. 27 mstari wa 3 hadi wa 8. Mathayo Mtakatifu 27 mstari wa 3 hadi wa 8. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wale wakuu wa makuhani na wale na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosea nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Kama alikuwa na shida na hela, kwa nini hakuzitumia? Baada ya shetani kutoka, Yuda ndo anajua alichokifanya, akaumia sana, akarudisha vipande 30 vya fedha. Wakasema, basi haya yatupasani sisi, yaangalia haya we mwenyewe. Yani kwa lugha nyingine, pambana na hali yako. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Natamani ujiulize, kama alikuwa na shida na hela, kwa nini hakuzitumia? Kumbe haikuwa akili yake, ni shetani alimuingia, akaenda akafanya. Shetani baadaye akafanyaje? Akatoka. Alivyotoka anamwambia hivi, Yuda, kweli wewe ni wakufanyia hivyo? Mwalimu akasema mimi, akasema eh. Na vipande akaenda tena akafanyaje? Akavitupa kanisani. Shida ya Yuda sio kutenda lile kosa, shida ya Yuda hakwenda kutubu. Unajua Yuda ndo babu yake na Wahehe wote. Unacheka? Ndo babu yao, si ndo mwanzilishi wa kujinyonga? Badala ya kutubu akafanyaje? Akajinyonga. Wahehe oye. Akajinyonga. Lakini kinachonifurahisha, Biblia inasema hivi, wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema si halali kuviweka Katika sanduku la sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Na wenyewe wale waliompa zile fedha na wenyewe hawakutaka kuzitumia, sio halali. Kumbe sio kila sadaka ni halali kuiweka kwenye kapu. Kwa mfano, mtu ametoka huko amemnyonga mtu, akachukua hela afa akasema akakuletea fungu la 10 ukaweka kwenye kapu. Kaenda kule kakutana na kibuzi chake kule na mshangazi, mshangazi kamkatia pesa. Jumapili akatuambia harambee. Chanzo cha pesa mshangazi. Akatuwekea kwenye kapu la sadaka. Na nyinyi mkasema haleluya, tumepata. Mmepatikana. Wakasema sio halali kuviweka kwenye chombo cha sadaka. Biblia inasema ule mstari wa 7, wakaenda wakanunua konde la kuzikia watu, wakanunua eneo kwa ajili ya makaburi. The point is, kwa nini Yuda hakutumia zile fedha? Maana yake haikuwa akili yake. Shetani alimuingia akaenda akatenda. Kuna mtu ameingiwa na shetani akaja kuharibu hatima yako, akakutongoza ukafikiri ni mtu, lakini sio, ametumwa kuharibu hatima yako. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na mtu, bahati mbaya nilimwalika atoke Mtwara aje Bwawani, nikamwahidi kwamba tutakuwa tunaenda wote semina Mji Mpya. Sasa amekwama, lakini na leo nitampigia simu, nikimfanikisha tu nitamwambia njoo ili aje awashuhudie. Kijana amesoma, anafanya kazi bandari, pesa hazikai. Akaja na mke wake niwaone. Yule kijana alikuwa Muislamu, akamoa binti wa Kikristo. Mama mkwe wake ameokoka, muombaji sana. Wamempeleka kwenye makanisa mengi, wapi? Jamaa anapiga pombe, anabeti. Yaani mpaka mimi nafika pale, mke wake ananiambiaje, mtumishi, mume wangu amebeti milioni 60 na zote zimeliwa. Haiwezekani ukawa mtu wa kawaida. Milioni 60 amebeti na zote zikaliwa na bado anataka kubeti. Nikamwambia akili sio ya kawaida. Niko naye kanisani, ofisi ya wazee wa kanisa Mtwara, tunaongea. Anasema mtumishi, kuna kandege, sijui mnakaita kandege beti nini hiyo, kandege kale. Nikipata hela, yani nasikia lazima, na ukiweka hivi unaonekana kama unakaribia kupata, unaliwa, unaweka tena. Kafiwa na mama yake, lambi lambi akampa milioni 13 Dar es Salaam bandari, akazibeti zote na akaliwa. Akapata uhamisho Dar es Salaam kwenda Mtwara, akalipwa hela zake za uhamisho zote, akabeti na akaliwa. Nauli ya kuja Mtwara akalipiwa na mama mkwe. Kupiga hivi sasa, nimwombee Musa, piga hivi. Kumbe alikuwa anaenda wapi sijui, akafika Mbagala, akakutana na dada anaitwa Rehema, dada mzuri hatari. Akamtongoza yule dada, dada akakubali, akasema mimi siwezi kwenda kulala gesti, nina nyumbani kwangu. Huyu akamwambia bwana, usije ukawa unanitegea mtego bwana. Anasema mimi niko jimbo liko huru, ni wewe tu. Akaanza kwenda kwa yule dada, kumbe yule dada sio mtu. Sasa namuombea, bahati nzuri mchukua video, namuombea tayari mtumishi ananiambia muda wangu tayari. Nimechukua video pale, akasema tulichokifanya tumegeuza mikono yake, yaani mikono baada ya wamegeuza hivi. Kwa hiyo kila hela ikiingia yeye anafikiria kufanyaje, kutoa tu, haziwezi kukaa. Nilichofurahi akasema hivi, pesa zote za kubeti ni za kwetu. Wabeteji mnaobeti oye. Fedha zote za kubeti akasema ni za kwetu, ni za kuzimu. Haya, shapiga jiwe kwenye giza sasa. Kwa sababu una mpango wa kubeti tena. Fedha zote ni za kubeti, ni za kuzimu. Na mimi nilikuwa nawaza, wasema kachana mkeka.
Leo muhindi mkeka sijui umechanika, mara maneno yao muhindi kachana mkeka. Unajua huyu anayetafuta hizi hela akaziweka pale tu ili watu wao wanabeti, wanasikia amepata bilioni, amepata, na wanakutafuta watu wazuri wa kuhamasisha. Unabeti, unaliwa, unabeti, unaliwa, unabeti, unaliwa. Wewe unafikiri unatafuta hela. Watu hawataki kufanya kazi, wanataka wabeti tu. Yule dada akasema zile fedha zimetoka kuzimu, ni za kwetu. Na sio kama mwana anatembea barabarani, ni mtu, sisi tumetumwa kwa kazi hiyo. Piga, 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 achia mikono. Akafunguliwa. Akafunguliwa na ikabidi aende kufunga ndoa. Siku anatakiwa kufunga ndoa, hiki anatakiwa kufunga ndoa Dar es Salaam, ndio mchungaji wake akafa. Yule wakawe KKT, kama namkumbuka mchungaji aliyekufa, ndiye alikuwa baba yao kiroho, akafariki. Lakini baadaye akaja kufunga ndoa. Ni wanangu wa kiroho. Tangu nimehama mke wake ameshakuja kwangu, kaa kwangu siku 3 hapa. Lakini nataka kujifunza kwamba milioni 60 amebeti. Lakini chanzo alikutana na mtu. Nyuma ya shida yako kuna mtu ametumwa kutoka kuzimu ili aharibu tu maisha yako. Kama vile anaongea kama mtu, lakini ametumwa kuharibu hatima yako. Ndio umemweka kwenye saruni sasa. Ndio bodaboda wako. Na huwa huwaombei hao watu. Huwaombei. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo mimi nikikufundisha vitu vyote vinatisha. Utaanza kuogopa watu wote, na mimi natamani uwaogope vile vile. Kwa sababu uoga wa kunguru wa Zanzibar anaishi miaka mingi. Wewe umeamini amini kila mtu unayemwona barabarani unamwamini, kila mtu unamwamini, kila mtu unamwamini, lakini kuna mtu ametumwa kutoka kuzimu. Yeye hajui wakati mwingine, lakini amepandikizwa aje awe ni sababu ya anguko lako. Kama utaomba kwamba Mungu nitenge na yeyote aliyetumwa kutoka. Uzuri wa maombi yangu very simple, kwa damu ya Yesu ninajitenga na yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili haribu hatima yangu, najitenga naye. Hivyo tu, hilo neno unaweza kalirudia hata masaa 8. Sasa hilo unashindwa nini sasa? Imeandikwa, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu, yeyote aliyekuja kwenye maisha yangu kumbe ametumwa kutoka kuzimu aharibu maisha yangu, leo najitenga naye kwa damu ya Yesu. Alafu ukiwa unaomba hivyo unatembea barabarani, mama fulani, Bwana Yesu asifiwe, amina. Kuna watu mnatafuta kuomba mpaka ufunge ukae masaa 8. Utayapata wapi mishemishe za Morogoro hapo? Unapata wapi huo muda? Fikiria nimeamka saa 12 kasorobo, nimeingia kazini, nimetoka saa 8 sijui na dakika ngapi, nimeenda nimeoga na nimevaa nguo na hata kula sijara, ile nimekuja nimefika hapa, natoka hapa nafundisha namaliza, niombe nimalize, upande gari uende na foleni zote, ufike Bwawani saa 2 usiku ule chakula. Haya muda wa kuomba masaa 2 naupata wapi? Unaomba kidogo kidogo, unajaza chetezo. Yaani mimi hainipi shida nikiwa niko kwenye gari, kwa damu Yesu, yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili haribu maisha yangu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amina, mnaendeleaje? Salama, kwema, kwema, Bwana, haya Bwana Mungu akubariki. Kwa damu ya mwana kondoo najitenga. Nikiomba dakika 2 tayari. Baadaye naongea mambo mengine. Wewe sikia, basi umemsikia. Peter Shalulile amekuja, amekuja. Sawa, Bwana, na huku na Dumbia, na Dumbia amemwona. Baadaye kwa damu ya mwana kondoo katika jina Yesu najitenga. Utajikuta vile ninavyotamka kidogo kidogo mpaka jioni umeomba dakika 40. Muda wa kukaa ukatulia hutaupata hivyo. Na waulizaga watu, tumepanda bodaboda, kwani mpaka ongee naye bodaboda si unamlipa hela? Wewe nipakie nipeleke Msamvu basi. Mengine wewe bodaboda unaona foleni zinakuhusu nini? Wewe nipeleke. Wakati nimepanda kwenye bodaboda mimi naendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kidogo kidogo. Mimi ngoja nikwambie sasa, utashangaa sana. Mimi kuomba masaa 2 matatu hivi nimekaa raba baba ya sijawahi. Nione hivi navyo sijawahi. Kinachonisaidia naomba kidogo kidogo, ila mara nyingi. Nikiamka zangu saa 10 au saa 10:30 napiga nusu saa. Na lala zangu naendelea kufanya mambo yangu. Nikifika ofisini wanajua usinigongee. Nikishaingia ofisini nahitaji dakika 5, namshukuru Mungu dakika 5, naomba. Ikifika saa 4:30 saa ngapi jamani PS naenda kunywa chai. Nikifika nyumbani kwangu tu, Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya zamu ya kwanza, dakika 2 naomba. Nikitoka tena nakagua mazingira yangu, nafanya kazi zangu, lunch time, nikipata tena dakika 3 naomba. Huyu ananipigia simu, mtumishi tuombe kidogo, naomba. Ikija kufika jioni, mimi niko oni muda mwingi kuliko wewe ambao unasubiria upate muda wa masaa 2, utaupata. Hii dunia ina mishemishe nyingi. Kama Waislamu wanaofanya, kwani wakienda kuswali msikitini swala 5 wanaswali lisali zima kama sisi hapa? Hamna.
Dakika 10 wamemaliza, amerudi. Sasa anaenda tena dakika 10 anamaliza, anarudi. Dakika 10 tena anaenda anafanyaje? Anarudi. Ila mpaka ifika jioni ameomba lisali zima dakika 60, wewe uko unasubiria kwenye frame yako. Ikifika jioni uko hoi. Unasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, tukutukuze wewe, umelala. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizia na andiko hii, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Aliyetumwa kutoka kuzimu. Kwa hiyo tunataka tumshughulikie huyo kesho, aliyetumwa kutoka kuzimu. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Ukikupendeza unaweza kusoma sura ya 18 yote, lakini mimi nataka mstari wa 21. Biblia inasema hivi. Naye tuanze 20 21, mstari wa 20 21. Walakini Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia Sauli, neno hilo likampendeza. Naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuozesha huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Filisti uwe juu yake. Anataka muozeshe binti yake, lakini awe mtego kwake. Anataka mtu nampelekea huyu mtu awe mtego kwake. Anataka binti wa kazi nampelekea, lakini awe mtego kwake. Anataka nampelekea lakini awe mtego kwako. Ni mtu kabisa, lakini ametumwa awe mtego kwako. Kwa hiyo usipojizoesha kuomba yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili kuharibu maisha yako, najitenga naye, namsambaratisha, hutatoboa. Shuleni binti ana rafiki yake kipenzi, alafu anawekana kwenye status, lakini ghafla binti akaanza kufanya vibaya sana kwenye mtihani. Kuja kumwombea, aliyefanya ni rafiki yake kipenzi. Akasema tulichukua daftari lake la biology, akakata ukurasa mmoja wa daftari, wakapiga fundo, mama yake akamwekea kwenye mto piro alali. Wachawi wajanja, akili zikahamishwa kama kwa Bluetooth. Huyu alikuwa anakuwa wa 4 kaanza kuwa wa 20, wa 20 kaanza kuwa wa 4. Very simple. Lakini aliyefanya ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya shida yako kuna anayehusika. Nisikudanganye, usidanganywe. Nyuma ya shida yako kuna anayehusika. Ni mtu, ila ana maelekezo ili haribu hatima yako. Lakini Mungu amesema mimi nitakuinulia watu. Kwa hiyo mwambie Mungu, niinulie watu. Naenda kwenye interview, niinulie watu. Naenda kule, niinulie watu watakao kuvusha wewe. Uwapende watu, lakini ukumbuke kuna uwezekano umeambatana naye ametumwa kutoka kuzimu, ama anajua ama hajui, lakini ametumwa ili kuharibu hatima yako. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu na palitokea mtu ametumwa kutoka kuzimu. Ni watu wapo. Waombeeni watoto wenu. Nikimtaja dada sasa, wale wa CRDB Morogoro watamjua, lakini sasa hivi amehamishiwa Dar es Salaam. Anafanya kazi zake vizuri CRDB, si akachomekewa mtu, akaleta fomu za mkopo, akamjazia fomu na yeye ndio signatory wa mwisho, mkopo ukatoka milioni 36. Zimeishatoka, jamaa ameshachukua mkwanja wake. Wanakuja wakaguzi, zile fomu ni feki. Wakamuita sasa, mmoja watu wa benki wakamuita sasa pale, wakaanza kumhoji, analia, ni kweli? Anasema hizi fomu, anasema kwa kweli ni feki. Hajanyomonyesha kwenye sahihi kwamba yeye ndiye aliye saini. Namna ya kuwashawishi kwamba sio ni wewe, ilikuwaje ukapitisha hii fomu? Sasa unatakiwa uje makao makuu kujieleza. Wakampa namba, akanipigia, nikamwambia hivi, unajua hicho kifaa? Sema mtumishi, mimi zile fomu nilikuwa naziona ziko sahihi. Nikamwambia uhusiki kwa chochote, maana Mungu apokee, sema sihusiki kwa chochote, lakini mimi ndo niliye saini na pesa amechukulia kwangu, lakini mimi zile fomu nilizikagua nikaona ziko sahihi. Nikamwombea kwenye simu, na mimi ni mtaalamu wa kupindua vikao, pindua pindua vile vikao, pindua. Akaenda Dar es Salaam.
Makao makuu. Akaita muda wake akasema mtumishi saa 2 inakaribia kuitwa. Akamwambia nenda, sio wewe, kwa kuwa umeshatubu na leo sio nia mbaya, nenda. Unajua fika kwenye kikao akamwambia bwana, onyo, uwe makini, sirudie tena. Akapewa na barua ya promotion. Karudi ameenda kwa ajili ya kwenda kufukuzwa kazi, akarudi na promotion. Lakini alisaini yeye, maana yake kuna mtu alikuja, ni mtu ila amejivuvia, ana maelekezo kutoka kuzimu ili haribu maisha yako. Ndivyo dunia ilivyo. The world is very wicked. Wewe hujui, lakini ni mtu ametumwa. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo najitenga na yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili kuharibu maisha yangu. Najitenga naye kwa damu ya Yesu, awe jirani, ndugu wa damu, au rafiki, au mpendwa, kama ametumwa kutoka kuzimu ili aharibu hatima yangu, leo najitenga naye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo ni ombi lako. Watenge watoto wako. Mnakumbuka niliwashuhudia binti wa kazi wa nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa naomba wa nyumbani kwangu. Siku tumeamua kuwasha moto vizuri, kumbe amejaa makorokoro. Mama hayupo, yuko zake kwenye harusi. Amerudi saa 6, namuuliza mama, huyu binti? Nikamuuliza mama, hivi wewe mke wangu, kwa namna ulivyolelewa ni wa kumfanyisha kazi mzee wa miaka 52 anakudekia nyumba? Akasema baba Joa sikuelewi. Kaambia nielewi. Huyu uliye naye anaitwa nani binti? Anaitwa Grace. Kaambia sio Grace, ndani yake ni Eliuta. Ni si unajua watu wa Iringa wana nidhamu. Shikamo baba. Shikamo. Mwilini ni kadada, aliyeko ndani ni baba mtu. Unajua siku tumeomba na nakumbushe sasa, nilikuwa sina mpango wa kuomba. Nikamwambia tukalale. Jovina mwanangu abisha akasema baba, ina maana leo hatuombi. Hii atakuwa malaika bwana. Hebu lete vitabu tuombe. Kaleta vitabu. Nakumbuka tuimba cha kutumaini sina. Tukamaliza akasema tuombe. Kimsingi nilikuwa naomba kisanii sanii ili wakalale. Mama yao kaenda kwenye harusi. Mimi nikiingia chumbani sasa nianze zile vurugu zangu sasa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho napasua. Sasa si nikajichanganya. Wakati tunaomba tu baba, baadaye akasema nateka anga. Jovina ndo amekaa karibu na Grace. Grace akadondoka pa kwenye kochi. Jovina akanipiga mgongoni. Baba, baba, tayari. Nikachungulia akajua vimeumana. Basi mimi nikaomba nikamwambia mkalale. Jovina akasema muamshe, muamshe dada. Grace, Grace amki. Grace nikaanza kuomba, kaanza kuomba, amki dakika 5, amki dakika. Na igeuze hewa iwe moto kwa damu mwana kondoo na kuapisha wewe uliyekaa kwenye, wewe ni nani? Akasema mimi Eliuta. Eliuta, Grace nani yako? Mwanangu akumzaa. Yuko wapi? Akasema yuko kuzimu. Anafanya nini? Anafanya kazi ya kuchukua vizazi vya wanawake. Kwa nini umchagua Grace? Ndio mtoto wangu mwenye akili. Mwilini tuna Grace. Aliyeko ndani nani? Eliuta. Sasa ukakutana na Grace ukatongoza. Wakasema alichokiunganisha Mungu. John kamuoa Eliuta. Piga mwachie, piga piga, akaamka. Alivyoamka nikamwambia kalale, sikuongea naye chochote. Sasa kama dakika 10 mke wangu amerudi. Ananigongea kwa dirisha, Baba Joa, mimi niko macho na waza. Kwa hiyo Eliuta ndo analala na John na Jovina. Mwilini mimi naona wote ni wanawake, kumbe kuna mmoja ni mwanamume katika umbo la mwanamke. Mama Joa akaja bwana. Alivyorudi bwana akaniletea ka Grand Marita. Ana bwana harusi bwashemera. Kaambia sikiliza kwanza. Wewe kwa heshima zako ulivyo ni wa kumdekisha nyumba baba wa miaka 52. Akasema unasemaje? Huyu aliyeko asema si Grace, kaambia ni Eliuta. Juma Grace anaamka, yani anaamka mapema sana sana. Saa 11 kameshaamka. Mke wangu ananiambia mara hii nitanenepa. Nikasafi.
Sasa kesho yake Jumapili kameshaamka, kamesha deki, kameshapika chai, kako vizuri. Nikamwambia ukienda muulize Eliuta ni nani. Asubuhi sasa akabeba, shikamo mama, Grace sasa, Eliuta ni nani? He, mama umemjuaje? Sema nimemjua. Sema ni baba yangu. Akasema baba Jo, ni kweli bwana. Aliyeniletea Grace sasa. Kuna watu hapo gereza mahabusu pale. Alikuwa hapo gereza mahabusu Dr. Lazaro, mzee wa kanisa sasa hivi amestaafu. Rafiki yangu sana. Niwaambia binti wa kazi akaniagizia kutoka Iringa. Sasa Jumapili ananipata. Mtumishi, tumekutana kanisani kabla ya ibada. Vipi mtoto wa binti anaendeleaje na kazi? Kaambia bwana anaendelea vizuri. Lakini sasa ulichokosea daktari, umeniletea Eliuta. Akasema eh? Akasema ya Eliuta ni si mjomba wangu, ni Mwanga Balaa. Akamwambia ndiye aliyekuja sasa. Kaja Eliuta katika umbo la nani? La Grace. Lakini aliyeko ndani nani? Ni Eliuta. Tulivyomaliza ibada tunaomba, tukipiga huku niko na Lazaro. Nyie mnamfahamu Lazaro Mdeka amestaafu, wewe mpigie muulize habari ya Grace na Eliuta. Ni ndugu yake. Akasema huku Eliuta sasa kule mwilini anapiga simu. Mtoto wangu arudi. Mtoto wangu arudi, kuna majukumu huko anatakiwa arudi. Kumbe huku vimefanyaje? Vimeumana. Siku Grace ngoja usiache kuwa na mabinti wa kazi, lakini nilijifunza. Siku Grace amefunguliwa Jumapili. Kawaida mke wangu alikuwa anapika makande Jumamosi, Jumapili pilau. Kwa hiyo ukijichanganya kwangu Jumamosi na kuona na makande, Jumapili pilau. Tumekula zetu pilau, tuko kambini tumelala saa 8. Grace anaita, "Mama, mama samani. Nini samani?" Mke wangu akaenda. Sasa unajua nyumba hazina hata signboard. Mama, naomba unisamee. Umeshavunja glasi zangu. Sema lakini mama si unisamee tu. Asema umefanya nini Grace, umefanyaje jamani? Mama we naomba unisamee. Mimi natamani kumwambia mama si umsamee. Akasema bwana nisamee. Mama akasema haya nimekusamea. Niambie umefanyaje? Akasema unajua mama, mimi naomba nisamee. Nimeingia chumbani kwako mara tatu. Walikuwa wakitoka kule Iringa wakija hapa wanasema kwamba wao hawezi kuingia, nyumba inawaka moto, ila mimi ambayo mwili wangu uko ndani ndo niingie. Kwa hiyo nimeingia chumbani kwako mara tatu nikiwa nataka kuchukua kizazi chako. Kila nikitaka kukushika kwenye tumbo, baba ananiangalia, eti mimi namwangalia, naona moto nashindwa. Hiyo sentence kwa hiyo mimi nikiwa nimejiachia na mke wangu. Kwa hiyo Grace anaingia chumbani, wewe umelala, Grace anaingia sasa, anawageuza hivi, anaangalia, okay. Wewe ukiamka asubuhi na mtauro wako mkubwa, kacha kacha kacha, shikamoo baba, marahaba. Nikamwita mke wangu nikamwambia, kwa hiyo hapa hata tungekuwa tunaamka wote tunatembea uchi ndani, kwa sababu huyu ambaye tunajifanya asituone anaingia chumbani tumelala. Nikaambia mama, kuanzia leo tugawane kazi. Mimi nitakuwa namwandaa Jovina, naandaa na chai na wewe unapika, achana na binti wa kazi. Unajua nimekuja kuletea binti wa kazi 2020 sijui na tatu. Baada ya kuwa niko Mtwara amebaki mwenyewe, akamwambia tafuta mtu. Lakini kwa kweli yani mshezi mimi nakaa ndani, asubuhi ukiamka umejifunga taulo unapiga mswaki, kana kujua nimemuona usiku, yani uko umefunga na komeo kacha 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 kacha. Lakini yeye anafanyaje? Anaingia ndani. Kinachonifurahisha yule mama mpaka leo yupo. Akasema bwana, nimechukua kizazi cha mama fulani na mama fulani na hawazai. Yule mmoja ni Mroma, nikamuita akamwambia mama, akasema wameniambia nimeenda Platinum, wameniambia hormone ni balance. Aliyechukua kizazi niko naye chumbani nyumbani kwangu. Huna hormone ni balance. Aliyechukua kizazi chako anaitwa Grace, niko naye nyumbani kwangu, njoo nikuombee. Unajua na sisi tuna charismatic, wewe huna kizazi. Tukamuombea, Mungu ni mwaminifu, akabeba mimba. Huyo mwingine mpaka leo bado anasomewa dua. Na mimi na mashehe wanasoma dua, amesoma dua mpaka leo miaka karibu 8. Ana dua au hawezi kupata kwa sababu aliyechukua kizazi nilikuwa nakaa naye. Akaniambia cha mama fulani na mama fulani nimevichukua. Baadaye akaja kuchukua cha mke wangu, akitaka kumshika tumbo mimi namuona. Alafu nakwambia eti mirija imeziba. Imeziba, alikichukua ni mtu msafi, ana deki, ana nidhamu, ananyenyekea, anakusalimia kwa kupiga magoti. Ila ametumwa kutoka kuzimu. Haya sasa, ukitoka hapo unataka unaweza kugombana na binti wa kazi. Hana shida.
Wewe unatakiwa ujue namna ya kuomba. Amen. Amen. Hebu sema, kwa damu ya Yesu najitenga na yeyote aliyetumwa kutoka kuzimu ili kuharibu hatima yangu. Najitenga naye kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa Bwana, nataka tuombe. Ili ombi naliombea kesho, ila nisogezee pale. Unakumbuka nimesema kwa habari ya magonjwa kuna sababu kubwa ngapi? Tatu. Nahitaji dakika 15 utajiombea, afu dakika 5 kama 6 na mimi nitakuombea. Nina uhakika Mungu anamfungua mtu katika jina la Yesu. Nilikwambia magonjwa yana sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, dhambi. Yaani wazungu wanasema love me, love my dog. Sio kwamba unanipenda mimi alafu Mungu mpendi. Kuna watu wanapenda matunda kutoka kwa Yesu, uponyaji, lakini Yesu mwenyewe hawampendi. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tukasema sababu ya kwanza ni dhambi, lakini sababu ya pili ni ujinga, kutokujua kwamba magonjwa yanaweza kawa kitu kingine, kutokujua namna shetani anavyotenda kazi. Na sababu ya tatu kasema ni shetani mwenyewe, wivu tu, akakuonea wivu. Amen. Sasa ili tuweze kuomba vizuri, kama unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu, uje mbele. Yaani kwa lugha nyingine, ama uliokoka alafu ukaokorogoka karudi nyuma. Uzuri wa kuokoka, unaweza ukaokoka leo ukaokoka na kesho, haina shida. Sogea mbele nikuombee. Si unakumbuka niliwaambia kwenye ibada, sina mpango wa kusema tuimbe wimbo, nyosha mkono, fumba macho, usingemwangalia mwenzako. Aka ndio naita hivi anayetaka kuokoka, ili uje nikuombee. Tukiwa tumekaa hivi hivi, kama wote tumeokoka safi, lakini unataka kutengeneza mahusiano yako wewe na Yesu, wewe njoo, kwa sababu hilo itakuwa la kwanza. Usishindane na mtu ambaye unajua ana uhalali kwako. Inawezekana vinavyokupata ni matokeo ya yale mengine. Kwa hiyo njoo utengeneze mambo yako. Wokovu sio dini. Usifikiri kama mimi nakuita ili uhamie kwenye dhehebu langu. Aka ni mahusiano yako wewe na Mungu. Sizungumzii dhehebu, sizungumzii dini, nazungumzia mahusiano yako na Yesu. Amen. Hiki unachokifanya ni kikubwa mno kuliko maombi yoyote ambayo ungetegemea nikufanyie. Fumba macho yako, nyanyua mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, unanijua vema. Kutoka kwangu na kuingia kwangu, naomba nisamee dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua. Unitakase kwa damu yako ya thamani, kwa jina la Yesu. Natubu uovu wa wazazi wangu, baba na mama, uliofikia kiwango cha kuhukumiwa, kwa jina la Yesu. Agano lolote la kishetani nililoingia mimi mwenyewe, nililoingizwa na mtu yeyote, leo ninalikana agano hilo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikataba ya ukoo, ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, ninaikana kwa jina la Yesu. Alama, chapa, mihuri ya kishetani mwilini mwangu leo ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, natoa mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu viwe mali yako, unitumie kama upendavyo kwa jina la Yesu. Ninakupokea jioni ya leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kwenye madhabahu hii ninatamka Ninakukataa ewe shetani na kazi zako na mambo yako yote. Ninajitoa kwa Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kirahisi sana, kirahisi sana ulichokifanya. Weka mikono yako miwili kifuani, halafu nyamaze, nikuombee. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli na wa pekee. Imeandikwa ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja tu, mmoja tu anapotubu. Sante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Jioni ya leo kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii wamejiweka wakfu, wamejiweka wakfu, wamekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nami kama kuhani wa zamu natamka, hawa ni watoto wako, wana haki zote za kimbingu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo, enyi mashetani, enyi mashetani, wewe joka, wewe uliopewa maelekezo ukakaa ndani yake, ukakaa ndani yake, umekaa ndani yake, ninaigeuza hewa iwe moto, naigeuza hewa iwe moto, naigeuza hewa iwe moto, naigeuza hewa iwe moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hewa naigeuza kuwa moto. Naacha kuongea na watu, naongea na mashetani mliopewa maelekezo mkakaa ndani yake, mliyemtesa kwa miaka mingi, mliyemtesa kwa miaka mingi. Wewe toka kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipokaa, huna uhalali wa kukaa ndani yake tena, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huna uhalali ndani yake tena, huna uhalali ndani yake tena, huna uhalali ndani yake tena. Na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza rabo, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa iwe moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hewa iwe moto, hewa iwe moto. Huwezi kufa kabla wakati wako. Hewa iwe moto. Wewe kifo, wewe, nazungumza na kifo uliyekaa ndani yake. Anatembea lakini amebeba kifo, anatembea lakini amebeba kifo. Na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa, ayamwachie. Huna uhalali ndani mwake tena, huna uhalali ndani mwake tena. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Na wewe unanisikia, niko nyuma yako na kuapisha. Haya, mwachie, mwachie. Huyu sio halali yako tena, sio halali yako tena. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka. Ile kazi uliyotuma kufanya hutoifanya ndani mwake tena katika jina la Yesu. Hutoifanya ndani mwake tena kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ile kazi hutoifanya ndani mwake tena katika jina la Yesu na kwa damu ya kondoo. Toka, toka kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Huyu ni mwana wa Mungu, haiwezekani unatembea aliyekaa ndani yako na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na kwenda mpaka kwenye asili yako, na kwenda mpaka kwenye asili yako, na kwenda mpaka kwenye asili yako, na kwenda mpaka kwenye asili yako katika jina la Yesu. Mahali popote walipoweka kitovu, walipoweka kitovu, walikoweka kitovu, walikoweka kitovu, walikoweka kitovu, na kuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile kazi uliyotuma kufanya hutoifanya tena, hutoifanya tena, hutoifanya tena, hutoifanya tena. Toka kwa jina la Yesu na kwa damu na kondoo. Laana za familia, laana za familia, kwa damu na kondoo hazitakuwa fungu lako tena katika jina la Yesu. Hazitakuwa fungu lako tena, hazitakuwa fungu lako tena katika jina la Yesu. Hazitakuwa fungu lako tena. Lile vazi ulilovishwa, vazi la kukataliwa, vazi la kukataliwa, vazi la kukataliwa. Kwa nini wananichukia? Kwa nini hawanipendi? Lakini umevishwa vazi. Leo nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuvua lile vazi na kuvua lile vazi na kuvua lile vazi na kuvua lile vazi kwa damu ya Yesu, na kuvua lile vazi kwa damu ya mwana kondoo, na kuvua lile vazi, vazi la aibu, vazi la mateso, ninakuvua Lile vazi, kwa kuwa umekuja kwenye madhabahu hii na kuvua lile vazi kwa damu mwana kondoo, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza iwe moto, na kuvua lile vazi kwa damu mwana kondoo, na kuvua lile vazi, vazi la aibu, vazi la mateso, na kuvika vazi la sifa, na kuvika vazi la sifa. Kama Mungu wangu aishivyo, mahali popote walipokukataa, mimi nakutuma, nenda, watakupokea kwa shangwe, nenda, watakupokea kwa shangwe, kwa damu mwana kondoo, na kuvua lile vazi. Walikukataa, mimi nakutuma kama kuhani, kule alikokataa nenda, kuanzia kesho tarehe 5 watakupokea kwa shangwe katika jina la Yesu. Na kwa damu mwana kondoo. Wameapa uteseke maisha yako yote, na mimi naapa kama Mungu wangu aishivyo, huu kawe mwisho wa mateso yako, huu kawe mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu. Na kwa damu mwana kondoo, huu kawe mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu. Na kwa damu na kondoo. Hakuwa mtu yeyote aliyekumbana naye, ukaenda naye kwenye mahusiano, ukaenda naye kwenye biashara, lakini sio mtu ametumwa kutoka kuzimu ili haribu hatima yako. Leo nakutenga naye kwa kuwa umempokea Kristo, na kutenga na wakala wa kuzimu, na kutenga naye katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kutenga katika jina la Yesu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli wa pekee, katika jina la Yesu na kwa damu mwana kondoo, ninakutukuza, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakuadhimisha, ninakutukuza na kuadhimisha, nakutukuza na kuadhimisha. Na ugeuza huu mwili kuwa moto, na ugeuza mwili wake uwe moto, na ugeuza mwili wake uwe moto, na ugeuza mwili wake uwe moto. Ile kazi uliyotuma kufanya utaifanya tena. Na ugeuza mwili wake uwe moto kwa damu mwana kondoo, na ugeuza mwili wake uwe moto katika jina la uweza la Yesu. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Sante mfalme wa falme. Sante Bwana mabwana. Ni mtumishi wako, ni mtumishi wako, usimwache akaibika, usimwache akaibika, usimwache akaibika. Ndiyo, usimwache akaibika, usimwache akaibika. Walipanga aibike, aibike, alafu waseme kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi? Simlipanga aibike, tuje tuone itakuwaje. Kiko wapi? Jifanya mjanja, si ndio? Kiko wapi? Bwana anaaja naye. Yeyote aliyetumwa ili kuharibu hatima yako, ninakugeuza kuwa mwali wa moto. Kila pando la kuzimu ndani mwako, kila pando la kuzimu ndani mwako naling'oa, naling'oa kwa damu ya kondoo lile pando la kuzimu ndani mwako, ili uaibike, uharibikiwe, alafu wakucheke. Wanasubiria kwa hamu anguko lako, wanasubiria kwa hamu anguko lako. Mimi natamka kama Mungu wangu aishivyo, leo ukawe ni mwisho wa mateso yako katika jina la Yesu. Ninakuvua lile vazi la mateso, na kuvua lile vazi la mateso. Lazima mwachie, lazima mwachie aende kwenye hatima yake, aende, aende kwenye hatima yake, na kuvua lile vazi la mateso katika jina la Yesu. Lile vazi la mateso na kuvua, kuvua watu wa ovyo kabisa, na kuvua lile vazi, kuvua lile vazi, eti aibike, eti aibike, aonekane afai. Ninakwenda na kuondolea uso bandia katika jina la Yesu, na kwa damu kondoo katika jina la Yesu. Mvue lile vazi. Amevikwa vazi ili wamkatae, amevikwa vazi ili wamkatae. Aya, mwachie uliyekaa ndani mwake. Aya, ondoka, ondoka, ondoka. Ulisema tuone, ameshapita, nimerudi tena. Aya, ondoka, mwachie, ondoka, achia maisha yako. Umenisikia? Ondoka, toka, ondoka, mwachie. Amechukua hatua kuja hapo, huwezi kukaa ndani mwake tena. Haya, mwachie, mwachie. Imeandikwa, na pajua mahali akaapo shetani kwenye kiti chake cha enzi. Uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kifua, wewe uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kifua, haya, mwachie, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya kondoo. Achia maisha yake, achia maisha yake na kufungua. Ninabeba upanga, ninakata zile kamba, kamba za mauti, nakata kamba, kamba zilizofungwa, kamba zilizofungwa, nakata kamba, nakata kamba, kamba joka, kamba mzimu katika, ninazikata kamba, ninazikata kamba ulizofungwa kila mahali, nakata kamba. Naona kamba zilizofungwa kama mzigo wa kuni, leo nakata kamba, leo nakata kamba, nakata zile kamba, kamba zikatike, kamba joka, kamba Mzimu katika, nakata zile kamba kwa damu na kondoo, nazikata kamba, nazikata kamba kwa damu na kondoo. Huwezi kujinyonga, umepangiwa utakufa kwa kujinyonga, na mimi nasema hivi, hawezi kujinyonga, hawezi kujinyonga. Mimi sinaona, hawezi kujinyonga kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Huwezi kujinyonga. Nasema hivi, unahisi uko sawa, umetendewa mtego, uje unywe sumu ama ujinyonge, na kuvua lile vazi la mauti, na kuvua vazi la mauti kwa kondoo, na kuvua lile vazi, na kuvua lile vazi la mauti, na kuvua lile vazi la mauti kwa damu mwana kondoo, na kuvua lile vazi, na kuvua lile vazi. Huwezi kumuua huyo, huwezi kumuua huyo. Anatembea lakini anatakiwa ajinyonge huyo, anatakiwa ajinyonge. Na mimi nimetumwa na Bwana, hawezi kujinyonga. Ni wakati wa kufunguliwa kwako kwa damu mwana kondoo, na kuvua lile vazi, lile vazi la mauti, kile kitanzi ulichowekewa leo, na kuvua kile kitanzi, na kuvua kile kitanzi kwa damu kondoo, na kuvua. Anatembea na kifo huyu, anatembea na kifo, shughulika na kifo kiharusi, anatembea na kifo, aje ajinyonge kwa damu mwana kondoo, karababa koria, katika jina Yesu. Na kwenda kwenye mwengo wa roho na kufungua, na kata zile kamba, na kata zile kamba, na kata zile kamba uliyetuma kumtesa, na kata zile kamba, na kata zile kamba kwa damu mwana kondoo katika jina Yesu. Yeyote bado upo, mwachie, achia maisha yake. Umenisikia? Achia maisha. Umenisikia ninachokuambia? Umesikia ninachokuambia wewe? Wewe umenisikia ninachokuambia? Umesikia ninachokuambia? Haya, achia, achia maisha yake. Mwachie sasa hivi, mwachie sasa hivi, mwachie. Naenda kwenye ndoa, achia kila kitu ulichoshikilia, achia furaha yake, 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 achia furaha yake kwa damu na kondoo katika jina la Yesu, kwa damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Mfupa kwa mfupa mwenzie, fupa kwa mfupa mwenzie, nyama kwa nyama mwenzie katika jina la Yesu, nyama kwa nyama mwenzie. Ninaachilia pumzi, ninaachilia pumzi, ninaachilia pumzi, ninaachilia pumzi, ninaachilia pumzi. Pite kwenye mishipa, pite kwenye mishipa, pite kwenye mishipa, pite kwenye mishipa, pite kwenye mishipa. Kila kilichokufa lazima kiuishwe kwa damu ya kondoo. Ninakuvua kila udhaifu, kila udhaifu uliowekewa, na kuvua, napeleka kwenye nyonga, napeleka kwenye nyonga, na kuvua kwa damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Kama Mungu wangu aishivyo, kwa damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Sauti ya kulia haitasikika ndani mwako tena, haitasikika ndani mwako tena. Mungu akasema furahini tena, anasema furahini. Natamka furaha iwe kwenye malango yako. Chochote kilichokupa huzuni leo Mungu anakikomesha. Ile huzuni uliyokuwa nayo, ile huzuni naikomesha katika jina la Yesu. Kama ulivyochukua hatua kuja mahali hapa, Mungu anakomesha ile huzuni katika jina la Yesu na kwa damu na kondoo. Mwezi wa 8, mwezi wa kuinuliwa. Akasema hivi, uso wako uliharibiwa, watu wakakudhihaki, lakini Mungu atatenda jambo, kila atakayeona atashangaa. Ninatamka kutendewa kwako, natamka Mungu anakwenda kujitukuza kwako kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu alikuwa anakutafuta wewe, wamekuja wengi, lakini wito huu ni wa kwako, wito huu ni wa kwako, wito huu ni wa kwako. Mungu anakomesha huzuni yako katika jina la uweza la Yesu, katika jina la Yesu. Na huyo hapo umemwona? Amen. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli na pekee. Ninakutukuza, ninakuadhimisha mfalme wa falme. Sante kwa ajili ya mtumishi wako. Umempenda upeo, umempenda upeo, umempenda upeo, umempenda upeo. Sante kwa kumfungua na kumweka huru. Ninaugeuza mwili wake uwe moto. Ninaugeuza mwili wako uwe moto. Ninaugeuza mwili wako uwe moto. Nauona moto unapita. Nauona moto unapita. Mungu wetu ni moto lao. Nauona moto unapita. Nauona moto unapita. Unapita mfupa kwa mfupa, unapita nyama kwa nyama, unapita ngozi kwa ngozi. Nauona moto unapita. Unapita, unakwenda kwenye tumbo la uzazi, unakwenda kwenye mji wa mimba. Mimi naachilia moto, mimi naachilia moto. Moto. Huwezi kukimbia huu moto, huwezi kukimbia. Ninaachilia moto kwa damu na kondoo, naachilia moto. Moto unapita ndani mwako, moto unapita ndani mwako, kwenye tumbo la uzazi, kwenye via vya uzazi. Ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto, ninapeleka moto. Mungu wetu ni moto ulao. Ninapeleka moto kwa damu na kondoo, ninapeleka moto katika jina la Yesu, ninapeleka moto kwa damu na kondoo, ninapeleka moto. Ulifikiri sitakuona hapa?
Mimi napeleka moto kwa damu mwana kondoo, ninapeleka moto, moto unawaka, moto unawaka, unapita kwenye tumbo la uzazi, kwenye via vya uzazi, ninapeleka moto kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, mimi napeleka moto, mimi nasambaza moto kwa damu la kondoo, moto unawaka, moto unawaka kwa damu la kondoo, naigeuza, ninakausha nguvu zako na uwezo wako kutenda kazi na ukausha, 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 katika jina la Yesu. Ninakausha nguvu zako na uwezo wa kutenda kazi ninaukausha. Amen. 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 Safari ilikuwa ni ya kwako. Mungu ameamua kukutembelea. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Hawa ni watumishi wako na wafunika kwa damu mwana kondoo. Wema wako na fadhili zako viendelee kuwafuata siku zote za maisha yao, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Bariki sana, twende. Mungu awabariki sana. Simama kwa miguu. Jamani, mrudi kwenye benchi zenu, simama kwa miguu yako. Moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kati ya watu wangu wameonekana watu waovu. E Bwana Yesu, wako watu waovu kwa damu ya Yesu waliofanya uganga na uganguzi, wakatuma mashetani waje kwangu. Enyi mashetani, enyi majoka, mliopewa damu mkala, mliopewa ubani mkala, mliopewa udi mkala, mkatumwa kuja kwangu, mkageuka kuwa magonjwa. Jioni ya leo na wateketeza. Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Anza kuteketeza vidonda vya tumbo na wateketeza. Anza kuomba, unazo dakika 5 10. Naomba kwa damu mwana kondoo, mashetani waliopewa damu wakaja kwangu wakageuka kuwa vidonda vya tumbo, kuwa presha, kuwa presha. Nateketeza, nateketeza, nateketeza. Omba, omba, leo ni wakati wa vita. Mungu amesudia kufungua. Nateketeza mashetani wote, majini wote waliokuja kwangu wakageuka kuwa presha, kuwa kansa, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo. Leo nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuja kwangu wakageuka kuwa uvimbe, wewe uvimbe, uvimbe wa kichawi, leo nateketeza, leo nateketeza. Omba kakarababai, wewe teketeza, omba teketeza, omba teketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wateketeza mashetani wote, wewe kansa, wewe presha, wewe mwasho, miguu kuwaka moto, miguu kuwaka moto, kuharibika kwa mimba, wewe utasa, teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nateketeza, nateketeza mashetani wote, nateketeza majini wote, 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 wote. Teketea kwa damu ya Yesu. Omba, teketeza. Hii ni vita, hii sio ibada, hii sio ibada. Waliokuja kwako wakageuka kawa roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, vidonda vya tumbo, wakawa presha, wakawa kansa, wakawa miguu kuwaka moto. We sema nateketeza, sema nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nateketeza. Ni wewe, ni wewe uliyotuma kwangu na kuteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Wewe joka, wakageuka kawa kipanda uso, kawa kipanda uso. Leo nateketeza, leo nateketeza, leo nateketeza kwa damu ya Yesu. Nateketeza mashetani wote na wateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuja kwangu, hey. Kwa damu na kondoo nateketeza katika jina la Yesu. Na kwa damu kondoo nateketeza wote, wote, wote. Rabababakoria, nateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, nateketeza kwa moto waliofunga hatima yako, waliofunga hatima yako katika jina la Yesu, waliofunga hatima yako nateketeza, nateketeza kwa damu ya Yesu. Omba, omba.
Usinyamaze. Hii ni vita, hii ni vita. Waliotumwa kawa kansa, kawa presha, kukataliwa, vidonda vya tumbo, teketea, teketea, maumivu ya kiuno, maumivu ya kiuno, maumivu ya kiuno, kwa damu ya kondoo nateketeza na kuvua kila udhaifu, na kuvua kila udhaifu, na kuvua kila udhaifu kwa damu ya kondoo, na kuvua kila udhaifu. Teketea, teketea na kuvua. Lazima uzeeke uzee mwema. Na teketeza yale magonjwa, yale magonjwa. Omba, hii ni uwanja wa vita. Teketea kwa damu ya kondoo, na igeuza hewa iwe moto, na igeuza hewa iwe moto, hewa iwe moto, hewa iwe moto, na igeuza hewa moto. Na teketeza yale magonjwa, zile pressure, na teketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Teketea kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Nateketeza yale magonjwa. Omba, teketeza kwa moto. Wewe sema nateketeza kwa moto, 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 kwa moto. Mahali ulipokaa napeleka moto, napeleka moto, nateketeza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nateketeza kwa moto, kwa moto, naigeuza hewa iwe moto, hewa iwe moto, hewa iwe moto kwa damu ya kondoo. Rabababa koria, kwa damu ya Yesu nateketeza mashetani wote, majini wote, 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 wote. Rabakoria, ninapeleka moto, naanza kukata kamba, nakata kamba, kamba zilizofungwa kwenye kiuno, nakata kamba, kamba zikatike, kamba joka, kamba mzimu katika, katika jina Yesu. Nazikata kamba, nazikata kamba, nazikata kamba, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika kwa damu mwana kondoo. Nakata kamba ulizofungwa, nakata kamba, kamba za mauti, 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 nakata kamba, nakata kamba kwa damu ya kondoo. Nakata kamba, kamba zikatike, kamba zikatike katika jina la Yesu. Nakata kamba ulizofungwa katika jina la Yesu. Napeleka moto kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi. Mimi napeleka moto, mimi napeleka moto kwenye moto, kwenye tumbo la uzazi, kwenye mji wa mimba napeleka moto, nateketeza kwenye mfumo wa chakula, nateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto napita, nateketeza. Na kuona wewe uliyekaa kwenye mbavu, uliyekaa kwenye mbavu, uliyekaa kwenye mbavu, mbavu zinauma, nateketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ninakufungua, ninakufungua, nakufungua, nakuvua lile vazi leo, nakufungua kwa damu mwana kondoo. Sante Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sante Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sante Mungu wa kweli na pekee. Sante mfalme wa falme. Sante Bwana mabwana. Sante Mungu wa mbingu yote. Katika jina la uweza la Yesu ninakushukuru Mungu aliye hai. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Roho wa ufufuo aliyemfufua Kristo katika wafu aingie ndani yako, akawishe kila kilichokufa ndani mwako katika jina la Yesu. Akawishe kila kilichokufa ndani mwako kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Imeandikwa, vyakula vyenu mlivyokula matumboni mwenu vimegeuka kuwa nyongo na majoka. Ninalivuruga tumbo, ninaamuru kichefuchefu cha rohoni, ninaamuru kichefuchefu cha rohoni, naamuru kichefuchefu cha rohoni. Tema tu, tema. Naamuru kichefuchefu cha rohoni. Wewe tapika tu, sikupe shule. Naamuru kichefuchefu cha rohoni. Chochote ulicholishwa kikageuka kuwa nyongo, nalivuruga tumbo, navuruga tumbo, naamuru kichefuchefu cha rohoni, utapike vyote, utapike vyote, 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 vyote. Ulikula, ulikula, tapike vyote kwa damu ya kondoo katika jina la Yesu. Haiwezekani. Imeandikwa uzao wa tumbo ni baraka, na baraka za Bwana zinatajirisha. Mungu hawezi kukupa watoto wawe mateso kwako. Nimelishika tumbo lako na ukomboa uzao wako kwa damu ya Yesu. Waliapa utakula matunda ya watoto wako. Mimi naapa kama Mungu wangu aishivyo, utakula matunda ya watoto wako katika jina la Yesu. Mungu amekupa uzao wa tumbo uwe baraka kwako. Ile aibu iliyopangwa juu ya uzao wako kwamba usifaidi matunda ya uzao wako, ninaiondoa hiyo aibu kwako kwa damu mwana kondoo. Ewe tumbo sikia, nimelishika tumbo la mama, nimeshika na uzao wako wote, wote, wote.
Wote waliapa na mimi naapa kama Mungu wangu aishivyo, watoto wako hawatakwenda kuwa kilio kwako katika jina la Yesu. Mungu atatenda jambo juu ya uzao wako. Kila atakayeona watoto wako atatamani uzao katika jina la uweza la Yesu. Amen. Hebu nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, nimenyosha mkono huu kuelekea kwako. Imeandikwa, toeni viungo vyenu kuwa dhabihu ya haki, takatifu na ya kupendeza. Mkono huu na uweka wakfu, ni mkono wako kwa ajili ya ishara na maajabu. Kila nitakapogusa umegusa wewe, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama kuna mahali unaumwa, unaweza ukapagusa kwa mkono, paguse. Kama unapouma au unapoumwa huwezi ukapashika, weka mkono wako kifuani, unyamaze. Nazo dakika 3 tu nikuombee. Aliyeshika hapo ni Mungu, sio wewe. Amen. Kama unatamani kukaa, wewe kaa tu. Mimi shida yangu guse. Kama panapouma unaweza ukapagusa, paguse. Kama huwezi kupagusa, weka mkono wako kifuani. Kama huumi popote, weka mkono wako kifuani. Nataka nikuombee. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Sante Mungu wa kweli na pekee. Sante niko ambaye niko. Umeniambia niende mji mpya nishughulike na magonjwa, watu wako wanateseka. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo katika jina la Yesu. Ameweka mkono wake kifuani au pale panapouma, ni wewe umemgusa kwa damu na kondoo. Nami natamka kwa mamlaka jina Yesu, enyi mashetani, wewe uliyekaa ndani yake, ule mkono ni Bwana Yesu amemgusa na kuapisha, achia, toka kwa jina la Yesu. Na kwa malaika anza kupita, malaika anza kupita. Huu ni msako. Malaika anza kupita, malaika anza kupita, malaika anza kupita, malaika anza kupita. Toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninaigeuza hewa iwe moto, naigeuza hewa iwe moto, naigeuza hewa iwe moto. Mahali popote ilipokaa, imeandikwa, na pajua mahali akaapo shetani. Wewe uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye moyo, uliyekaa kwenye kiuno, mahali popote ulipokaa na kuapisha, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Sio wakati wako, achia maisha yake. Ninaamuru mfupa kwa mfupa mwenzie, mfupa kwa mfupa mwenzie, mfupa kwa mfupa mwenzie. Roho afufua mfu Kristo katika wafu akawishe afya yako, akawishe afya yako, akawishe afya yako. Sante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Sante mfalme wa falme. Ninatuma malaika matabibu akaanze kuwahudumia kuanzia sasa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Uponyaji, tukae. Uponyaji uko wa aina mbili. Uponyaji uko wa aina mbili. Tunasema kuna uponyaji wa papo kwa papo, inaitwa instant healing, lakini kuna gradual healing. Yaani kuna mtu unaweza kusema pa akafunguliwa hapo hapo. Kuna mwingine kadri anavyoendelea kutembea anapata muujiza. Wakamwambia Bwana Yesu, sisi tuna ukoma, tunaomba tutakase. Akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakatoka na ukoma wao. Njiani wakati wanaenda kwa makuhani, ukoma kafanyaje? Ukawaachia. Amen. Lakini mwingine anasema mimi si kipofu, akachukua mata akatema, akampangusa, akafanyaje? Akaona. Mwalimu, divai imeisha, chukua maji weka kwenye barasa, tena item. Aliyechota maji akaweka kwenye ndoo ni maji. Aliyechota kwenye ndoo akaweka kwenye jagi ni maji. Aliyepeleka item amepeleka maji. Aliyekuja kuonja akakuta divai. Ilibadilika saa ngapi? Hakuna mwenye majibu. On the process. Mungu alichoniambia, anataka watoto wake wapone. Na mimi nakuhakikishia Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Miguu kuwaka moto, maumivu ya kiuno, ninavua kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninavaa vazi la sifa, afya njema, kibali, mafanikio katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu atuwekee vyombo vya sadaka. Sasa kipi kitakuwa ni cha maombi?
Tajuaje? Nadhani weke different direction. Basi cha maombi kiweke hapa. Hivi watu watajichanganya tu hapo. Ehe. Kwa hiyo kama ulikuwa na maombi yako yaweke hapo. Simama kwa miguu yako, shika sadaka yako. Wakati tunadania hapa tutakuwa patena bahasha. Kama una maombi yako, kama una sadaka yako uweke. Bwana Yesu ninakushukuru, shika sadaka yako, tutaomba. Bwana Yesu ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya bahasha hizi. Ninazitakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa bahasha hizi kwa damu ya mwana kondoo. Ninazigeuza kuwa ni vyombo vyako kwa ajili ya kubebea sadaka. Kila atakayebeba sadaka yake Bwana ukaitakabali katika jina la Yesu. Imeandikwa mtu anakubalika kwa kadiri alicho nacho, sio kwa kadiri asicho nacho. Baba, sadaka zetu kazibariki. Kila magonjwa, kila mateso ikawe ni mwisho kwetu katika jina la Yesu. Bahasha hizi naziweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wakati unakuja kutoa sadaka yako watakuwa nakupa na bahasha. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Jioni ya leo ninayo sadaka mkononi mwangu, ni vichache kati ya vingi ulivyonikirimia. Kwa sadaka hii kila ugonjwa uliotumwa kwangu, ama ni wa asili ama ni wa kichawi, leo uniachie kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kurithi sio fungu langu katika jina la Yesu. Ninapoachilia sadaka hii madhabahuni pako, iwe mwisho wa mateso yangu. Ile mizigo ya magonjwa niliyoibeba kwa muda mrefu sasa iniachie katika jina la Yesu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Karibu mtolee Mungu, mwendee na amani ya Bwana. Kichukua unachukua na bahasha yako hapo.
Wanachukua tu hapo. Kama unatoa maombi basi utatoa kikapu kiko hapa mbele.
Na mimi
Na mimi ni bariki na mimi, na mimi, na mimi
nibariki na mimi, na mimi, nibariki
na mimi, na mimi, na mimi, nibariki
na mimi, na mimi, nibariki Yesu, na mimi, oh, na mimi, na mimi, unibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na, oh, na mimi,
na mimi, na mimi,
na mimi, nibariki Yesu,
nibariki na mimi,
oh, na mimi, oh, na mimi,
na mimi, na mimi, nibariki na mimi,
nibariki Yesu, oh, na mimi,
na mimi,
oh, na mimi,
na
Nibariki na kwa maana mimi, ona mimi, nibariki Yesu, nibariki na ona mimi, ona mimi, nibariki Yesu, nibariki na ona mimi, ona mimi, na mimi nibariki, nibariki na mimi,